Kwa hiyo hata ukiangalia ile codependability spiritually, ile flow of the spirit, flow of the life of God is from God through Christ to the man to the wife. Inatoka kwa Mungu inakuja kwa Kristo, inakuja kwa mtu mume, inakwenda kwa mtu mke. Huyu mtu mume hapa awe ni baba yako mzazi au awe ni mume wako, lakini it will flow in that direction. Wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. Look at this beauty, kwamba mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke. I'm not for a woman, I'm not for my wife, but my wife is for me. Mimi sikuumbwa kwa ajili ya hii laptop, lakini hii laptop imeumbwa kwa ajili yangu. Hiyo haimdiminish mtu, kwa sababu na mimi nimeumbwa kwa ajili ya Kristo. Mimi nimeumbwa kwa ajili ya Kristo, mwanamke ameumbwa kwa ajili ya kwangu mimi. Hivi ni vitu ambavyo katika mwili wa Kristo ni lazima tuweze kuvielewa ili worship irudi mahali pake. Anasema wala mwanamume hakuumbwa kwa ajili ya mwanamke, bali mwanamke kwa ajili ya mwanaume. Kwa hiyo sikiliza, kwa hiyo imempasa mwanamke awe na dalili ya kumilikiwa kichwani kwake, kichwani kwake katika ile anazungumza kilemba, lakini tunaweza kuzungumza kama understanding, kwamba mwanamke lazima awe na dalili ya kumilikiwa. Hii ni ngumu kuiongea na ni ngumu kuiongea katika kipindi hiki, ni ngumu kuiongea katika kipindi hiki cha leo chenye feminism, chenye mambo ya equality, chenye mambo ya nini, ni ngumu kuongea, lakini ndio New Testament hii, ndio Agano Jipya tulilonalo, kama mwanamke lazima awe na dalili ya kumilikiwa. Hata kama mme wako ni mjinga, lazima umruhusu kukumiliki. Neno mume, neno husband linatokana vile vile na neno kurios, ambayo ndio neno hilo hilo tunamuita Yesu Lord, Bwana, Master. Ndio maana kwenye culture ya Kiyahudi ambayo ndio culture hiyo ya Kiarabu, kwa sababu wamekuwa pamoja, imekuja mpaka kwenye mwambao wa Afrika Mashariki, wameleta pamoja na Uislamu, wakawa wanaita mume, wanaita bwana, huyu ni bwana yake, huyu ni bwana. Bwana maana yake nini? Lord, master, owner, mmiliki. If kama hukubali kumilikiwa, haujaolewa. Huyo uliye naye ni shosti tu, una shosti wa kiume. Lakini as long as umekubali kuolewa, lazima ukubali kumilikiwa, na kumilikiwa kuna raha yake.